Mtu mwenye afya njema ya akili anaaminika kutengamaa katika namna anavyofikiri, anavyohisi na anavyotambua mambo ambayo kwa pamoja hujionyesha katika matendo yake ya kila siku, ikiwa ni pamoja na jinsi anavyohusiana na kushirikiana na wenzake katika familia na jamii na mahali pa kazi kwa ujumla. Kuna uhusiano mkubwa na wa karibu kati ya afya ya akili na ukuaji au na uchumi katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, familia, jamii na taifa kwa ujumla. Lakini vile vile yapo magonjwa ya akili ambayo yanaathiri na kupelekea mabadiliko katika kufikiri, kuhisi, kutambua na kutenda, na hivyo kuwa na mabadiliko ya kitabia na mwenendo ulio tofauti au usioendana na jamii husika, kiimani, kimila, desturi na nyanja zingine za kijamii. Tabia hizo zinatokana na ugonjwa wa akili kuathiri ufanisi na shughuli za mtu husika, pamoja na kuathiri uhusiano wake katika jamii, na hivyo huathiri jamii nzima inayomzunguka. Tumesikia takwimu kuhusu tatizo au ukubwa wa tatizo la afya ya akili duniani kwamba katika kila watu 8, mtu mmoja kati yetu ana changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo tukiangalia kwa kutumia takwimu za kimataifa, Tanzania tunakadiriwa kuwa na watu milioni 7 wenye magonjwa mbalimbali ya akili au ya afya ya akili, lakini pia ikiwemo magonjwa yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Magonjwa ya akili ambayo yako kwa wingi hapa Tanzania ni pamoja na sonono, pamoja na kihoro, skizofrenia, ikiwa ni pamoja na matumizi ya bangi, pombe kupita kiasi na dawa nyingine za kulevya. Miongoni mwao tunaambiwa kwamba zaidi ya watu milioni 1.5 nchini wanaishi na ugonjwa wa sonono, yaani depression, wengi wao wakiwa ni wanawake. Lakini hapa nahitaji pia tufanye takwimu, kwa sababu tunaambiwa moja pia ya risk factors za kuwa na sonono ni kutosema au kushare changamoto zako na watu. Na wanawake nadhani tumekuwa rahisi sana kushare changamoto zetu. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba wanawake ndio wanaongoza, nadhani sasa ni eneo ambalo pia tutaliangalia ni watu wapi wanaathirika zaidi na magonjwa haya, kwa mfano sonono na magonjwa ya kihoro. Lakini kumekuwa pia na matukio mengi ya ukatili na kudhalilishana ndani ya jamii. Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii ameongea takwimu, sasa hivi tunaona ongezeko la takwimu za kubakwa, kulawitiwa kwa watoto. Unajiuliza, hivi kweli huyu mtu anazo akili timamu? Hivi huyu mtu kweli anaweza akafanya kitendo hiki katika jamii? Lakini tumeona takwimu za watoto kujiua, na tumeambiwa hapa na Shirika la Afya Duniani pia kifo kimoja kati ya vifo 100 duniani hutokana na kujiua, suicide. Kwa hiyo na with more than 50% ya cases hizo zinatokea kabla ya mtu hajafikisha umri wa miaka 50. Lakini tumeona takwimu kwamba pia matukio ya kujiua ni moja ya sababu ya 4 ya vifo vya vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 29. Kwa hiyo mkutano huu wa leo ni chachu ya kuanza kulikubali bila aibu, kulikubali bila kificho tatizo la afya ya akili katika nchi yetu. Lakini kubwa, nataka tujikite kwenye kukinga zaidi, preventive measures. Kipi tunaweza kufanya kama jamii kuhakikisha huduma za afya, I mean, is it huduma? Yeah, preventive, eh? Afua, eh? Huduma za kinga zinapatikana. Lakini la pili ni hili la kupata huduma kwa mtu ambaye ameshapata hili tatizo. Je, Mfumo wetu wa huduma za afya unaweza kutibu mahitaji ya sasa ya afya ya akili? Kwa sababu ukiwa na tatizo la afya ya akili, sana sana ukienda Mirembe, Mirembe kunaonekana wote kwa machizi. Sio sawa. Mbona wenzetu nchi zilizoendelea Ulaya, unaweza ukapata changamoto katika maisha, labda divorce, au umeachana na mke na mume wako, umefiwa na mume na mke, ndugu jamaa na marafiki, umepoteza ajira, umekosa ajira. Kuna sehemu unaweza ukaenda ukaongea na mshauri akakupa ushauri, ukarudi katika afya yako ya akili ya kawaida. Kwa hiyo mimi kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Jesca Msambatavan. Hili jambo limeonekana kama ni jambo la ajabu. Ameliongea kwa lugha rahisi sana ndani ya Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kweli kuna kina mama wengi katika pochi zao wanatembea na maji ya baraka, wanatembea sijui na vidude gani, atasema mwenyewe hapa. Hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Nataka kongamano hili tukubaliane, lakini nilitamani kuona tuna tatizo la vijana kupata ajira, wataalamu wetu. Nilitamani kuona kwa nini hatu establish wellness center kila sehemu, watu wakaenda pale kupata huduma kama wanavyokwenda kwenye hospitali yoyote. Haya ni mambo ambayo nataka kuyaangalia.
Tuna tatizo kubwa katika jamii yetu. Kuna tatizo kubwa la afya ya akili katika jamii yetu, na kama inavyozungumzwa, hata kama utakuwa wewe ni mzima physically na mambo mengine yote ukawa uko sawasawa, na hata kama ukawa na fedha mfukoni, lakini kama afya ya akili haiko sawa, tatizo ni kubwa. Hivyo sisi kama wananchi tunawategemeeni nyinyi wataalamu mnaofahamu nini cha kufanya, basi mchangie, mtoe njia tufanye nini, na sisi kama wabunge na sisi kama kamati ya huduma na maendeleo ya jamii tuko tayari kabisa kushirikiana na nyinyi, na kama ni swala litagusa sera ya afya tuko tayari kushirikiana na nyinyi, na likishagusa sera ni kwamba litagusa mabadiliko labda ya sheria. Nipende kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko tayari hata kubadilisha sheria mbalimbali zinazokwenda kusaidia kurekebisha afya ya akili.
Kuwepo na mwongozo wa uanzishaji, uendeshaji na ufuatiliaji wa dawati jinsia katika taasisi ya elimu ya juu na kati, ambapo umewezesha kuanzisha madawati jinsia 22 katika vyuo hivyo. Usuluhishi wa migogoro ya ndoa, usuluhishi wa migogoro ya familia na watoto umeendelea kutolewa na maafisa ustawi wa jamii kutoka katika halmashauri zote nchini pamoja na Baraza la Kusimamia Usuluhishi wa Ndoa. Jumla ya mashauri ya ndoa 24,378 yalishughulikiwa. Nitoe rai kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mashirika yanayotoa huduma ya afya ya akili kuendelea kusimamia na kuratibu huduma za msaada wa kisaikolojia na jamii. Sisi kama wadau wa eneo hili muhimu, naomba tuendelee kushirikiana kwa dhati na kukubaliana madhara yatokanayo na afya ya akili na kuimarisha ustawi wa jamii.